Somo letu la afya ambalo limekwisha kupita, wakati baada ya somo hilo kwa yetu pendwa kwa ya Manga kutoka kule Miamba wakituletea ujumbe wa pekee. Na ninashukuru sana kwa sababu ya hali ya hewa nzuri, hali ya hewa ya mibaraka, hali ambayo imetutia moyo ya kwamba tunakwenda kupambana tu baada ya siku chache zijazo angalau kudai ahadi zetu ambazo Mungu ametupatia. Haleluya. Tumekuwa na masomo endelevu ambayo yataendelea kwa kipindi chetu hiki cha siku 14 hapa katika viwanja vyetu hivi vya hapa kwa Galula, kanisa la Maramba. Nataka nikwambie tu kwamba jana tulikuwa na somo zuri kuhusiana na mke mwema, na leo tutaenda sehemu ya pili ya huyu mke mwema, tuone namna ambavyo maisha yake yatakavyoenda kuwa na mume ambaye anatarajiwa kuwa mwema katika maisha yake. Lakini baada ya hapo nitagusa tena siku inayofuata habari ya mume kweli ambaye naye anafaa kuwa mume katika nyumba. Lakini ikiwa basi kuna mambo kadhaa ambayo kama huyu mwanamke hata yazingatia, hatafanya kama ilivyo, baada ya siku chache atabaki peke yake, atamwacha mume wake ambaye ndiye kipenzi chake cha roho. Nini hilo sasa? Kwa vile mume mwema, mke mwema huwa anapatikana kwa Bwana, yeye anakuwa huwa zuri kwa familia, yeye anajali. Jana tulizungumza kwamba anajali, anaangalia familia, anaamka asubuhi hata kabla usiku haujaisha. Lakini tumesema yeye ndiye pia wa mwisho kulala jioni. Kwa hiyo anajali familia. Sasa huyu mke mwema huyu mume wake hujulikana malangoni. Kwa nini? Aketipo pamoja na wazee wa nchi. Kwa nini anajulikana? Anajulikana kwa sababu moja, anamjali, anamfulia, anamlisha, anamfariji, anamtia moyo. Yaani mke anayejali mume anaondoka asubuhi amepiga pasi vizuri, amekula chakula vizuri, hata akienda kukaa kijiweni na wenzake akasema, huyu ndiye mume huyu, huyu ndiye mume huyu. Na hivyo kwa sababu ni huyo anaonekana, watu waliozunguka wanaeleza sifa zote za huyo mwanamke, wanaona vile ambavyo amemtendea mema. Nimeona tu mwanamke mmoja ambaye sidhani hata mkutano huu kuna mke wa namna hiyo, sidhani, labda kama utakuwepo sijui. Unajua yule mama alikuwa ni shemasi mkuu mahali fulani nilipowahi kuchunga. Huyu mama mume wake amekuwa ni mlevi, analetewa nguo, viatu na nini, anauza. Yaani kila kipewa anauza, lakini asubuhi anaamka anadamkia kwenye klabu ya pombe. Huyu mama anachofanya, anampikia chakula, anamwambia baba fulani, naficha jina lake, baba fulani, maana unajua kwa sababu hapa wanatufuatilia wengi kwenye vyombo vya jamii, YouTube, Instagram, wanatufuatilia. Sitasema kwamba ikoje, lakini yule mama akamwambia asubuhi, usiondoke kwanza ule chakula. Anampikia chakula ashibe vizuri, akamwambia nenda mume wangu, na anajua anaenda kunywa pombe, na akirudi tayari ni jioni saa 10 hivi, na anashuka sehemu ya milima hapa juu, amelewa chakari, alafu anasema mama fulani, mama fulani, huku bondeni mama anaitika, mume wangu unasemaje? Anaambia njoo nichukue, nimeshindwa kushuka. Yule mama anapanda anamchukua mume wake. Akija anampa chakula, anamsaidia, anamuogesha, analala. Kaambia mama, wewe unafanyaje? Akasema acha tu, huyo ni wa kwangu, huyo ndiye Mungu amenipatia, nitamlea mpaka siku tumeachana. Ameingia kaburini na mimi nimeingia kaburini. Haleluya. Yule mama ameendelea hivyo mara baada ya siku ameendelea kufanya hivyo. Siku moja yule baba akasimama, tu tunazika mahali, akasema nani kwenye hili eneo ameoa mke mzuri kama mimi? Nani ameoa mke ambaye ananijali kama mimi? Kama yupo asimame. Natangaza, kama nitaambiwa nani wa kwanza kufa, mimi au mke, tasema mimi naomba nife, maana najua mke wangu akibaki atalisha watoto, mimi sitaweza. Amekiri mlevi kwa vile ambavyo mke wake amemjali. Hapa yuko mke wa namna hiyo anaweza akavumilia kweli? Asubuhi anakwenda. Na siku moja akasema, mama akasema, naomba wachungaji karibuni nyumbani kwangu. Tulipoenda nyumbani kwake, akafika pale ameandaa wageni. Yule mzee anakuja amechafuka, Aha, rafiki yangu amekuja leo nyumbani kwangu, huyo nakaa naye kula meza moja. Yule mama akafika akambembeleza, nakupenda sana, unajua nimeandaa chakula kizuri, nataka tukae tule wote. Akasema ni kweli, najua unanipenda, lakini leo niache tu nile na rafiki yangu. Alipong'ang'ana nikamwambia basi mwache wewe rafiki yangu, hata kuja hapa. Nikanamwisha mikono, nikamwambia sasa wewe ni bosi, wewe unakaa tu hapo, nitakuchotea. Sasa kumbe nilikuwa nazuia alivyo yeye. Sasa mama akamwambia, mama tulia, huyu ni rafiki yangu. Akakaa pale, nikamwambia tulia, nikamchotea nyama za kutosha, kile cha kutosha, akakaa vizuri, akala, akasema nimekula na rafiki yangu, kwa sababu huyu mchungaji amenipenda, nami ninaamua niingie kwenye hilo kanisa lao. Haleluya. Baada ya hiyo siku mmoja hapo ya kesho tukaenda kumbatiza. Nataka niwaambie, mke mwema anajali. Kama umebahatika kupata mume wa namna hiyo, mpige busu, mpende, na ukimpenda Bwana atambadilisha. Haleluya. Huyo anajulikana mtaani. Sasa sikiliza nikwambie, huyu mke mwema hufanya nguo za kitani na kuzuza. Unajua andiko pale kwa kitabu cha Mithali sura ya 31 na mstari ule wa 25, nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Kwa hiyo wakati ujao haulifanyi chochote, naweza kufanyia chochote, naweza kuvumilia, maana huo mimi nafahamu. Huyu mke mwema huyu hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema katika ulimi wake, lakini huangalia njia za watu wa nyumbani mwake. Kila anayepita anaangalia njia yake, kila anayefanya anaangalia njia yake, anajua afanyeje. Unajua kuna watu ambao, kuna kina mama ambao wanashindwa kuangalia nyumba zao, wanajali kwingine badala ya kujali nyumbani. Unajua kuna watu ambao anaweza akaficha mayai yaliyokaanga au mpaja la kuku kwenye baibui, sio buibui, baibui ameficha na akampelekea hawara wakati mume wake hajamkaangia mayai. Jamani, hilo nasingizia. Hayo huwa si yanatokeaga eh? Eti mkutano hayo si yanatokeaga eh? Yaani kabisa anaficha, anampelekea, hajali watu wa nyumbani mwake. Huyo mke hana akili. Unajua kwa nini hana akili? Amedanganyika na wakati yule mke wa pembeni ni wa kitambo, mume wa pembeni ni wa kitambo. Kama unataka nyumba yako ikae vizuri, iwe na afya njema, watoto wabarikiwe, familia ibarikiwe, jamii ibarikiwe, jali, acha kuchepuka. Mchepuko unaua. Si useme amina? Sema amina kubwa. Nasikiza nikwambie, huyu wala chakula wala hali chakula cha uvivu. Nimekazia sana habari ya kufanya kazi. Familia wanaofanya kazi, wanaojali, mama anayefanya kazi, baba anayefanya kazi. Mvua kama hii Mungu amekuletea ufanye kazi, lakini utashangaa kuna watu asubuhi watadamkia yaani kahawa, haendi shamba. Kuna watu wataendelea kucheza pool table kwa akili zao zinavyowaambia. Atapiga mshale kila siku, anapiga mshale, analiwa 200, analiwa 300, yaani kila siku. Na nyumbani watoto wanasubiri chakula, wanasubiri mboga, wanasubiri nazi, lakini kutwa nzima anapiga tu mshale. He! Na hao tunao. Kwa kweli, kwa jina la Yesu nataka Mungu awabadilishe. Haleluya. Hali ya hewa kama hii ni ya kuingia shambani kufanya kazi. Maana Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Sasa wewe unataka ule bure bure tu, si utakaba wenzako? Na ndio maana wengi ni wengi wezi, wanaingia shambani wanaiba mahindi, ukiweka kitu nje wanaiba. Kwa nini? Hamna muda wa kazi, hawafanyi kazi, hawajishughulishi. Wewe mama anayejua anaangalia, anawaelekeza watoto, anawafundisha watoto, anawajibisha. Baba anawajibisha watoto. Familia iliyo na Yesu mambo yanakaa vizuri. Familia ambayo haina gubu. Kuna nyumba yenye gubu. Hey, papara wanaita kidugusha. Dugubu. Hey, yaani si imekuwa, yaani maneno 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 tu hayaishi. Hiyo nyumba haikai. Lakini sikia nikwambie, wanawe huondoka asubuhi kwa huyu mke mwema, huondoka na kumwita heri mumewe, na mumewe naye humsifu kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Si useme amina? Yaani baba anaona ya kwamba Hayo anayofanyiwa na mke wake, mapenzi anayofanyiwa na mume wake, anayejaliwa, hasemisemi ovyo, hafuati. Unajua kuna wake wanafuatilia fuatilia kila kasehemu, hii imeenda hivi, umekuwaje, huna raha nyumbani. Na tena niwaambie akina mama, tathmini ndogo tu inaonyesha hata hapa kwenye mkutano wengi walioko hapa ni wanawake. Wanaume wengi wamekufa, wameshindwa, wamekufa tu kwa magonjwa hivi hivi, mara vidonda, mara vipresha, wameendelea kukonda, kuisha, hawana raha, hawana amani. Tatizo nyumba haina raha, haina gubu, haina gubu. Yani kama tungelichunguza, kama tungeliuliza mwanamume mmoja mmoja hapa, angeniambia mmoja, kwa kweli naishi na huyu mke tu kwa sababu sina mahali pa kwenda. Kama tungeliuliza mtu mmoja mmoja hapa. Wako wanawake ambao hata ukipewa mahitaji hawatosheki, hata ukipewa chochote hawaoni wamepewa. Wanaume wanapambana, yani ndipo anakuja tu, anaingia nyumbani, hata hajakaa, umeleta nini leo? Hata hapa chumvi hamna, hata hajamsalimia. Wewe unataka mume aishi kule kwenyewe, ameenda kwenye zege, alipoenda kwenye zege hawajalipa pesa yote, na anakuja na amebeba akasema kadogo, kuja tena kule amegombana wenzake kwenye kazi, akija nyumbani ugomvi unaanzia pale barabarani, hata ndani hajaingia. Mke wa namna hiyo unakwenda kuhatarisha maisha ya mume wako. Ni ukweli waweza kuishi kwa muda mrefu wewe na yeye atakufa, lakini bado Bwana atadai kile ambacho umemtendea mume wako wakati akiwa hai. Kuna mambo mengi ambayo tutashindwa kuyasema, lakini tutasema mengi katika viwanja hivi. Na ndio maana ukishangaa kwamba kama anajidai kwamba anakosa mahitaji yake, anakosa vile vitu vya muhimu katika maisha yake, na anapovikosa yeye anaamua atafute kwingine. Hakuna mume ambaye ana uwezo kupatia kingine kamwe, tofauti na aliyekuwa wa kwanza. Wewe umeitwa mama kwa sababu ya huyo mume uliye naye, wewe umeitwa baba kwa sababu ya huyo mke uliyekuwa naye. Wewe unapofika mahali ukimdharau mwenzako, umedharau mwili wako wenyewe. Mpende. Kuna saa utampoteza hata kuwepo tena. Mmoja akasema, kweli natamani ningeliona tu siku moja nimuone mume wangu, alikuwa ni mkali, alikuwa akinipiga kila wakati, lakini hapa natamani laiti angelikuwa hapa kila siku anidhabe makofi halafu ndio nilale, lakini nimuone. Lakini saa hiyo hamuoni, ameshakufa. Wapo watu wanatamani hayo, wanakumbuka vile alivyokuwa. Na jana nikwambie, hakuna raha yoyote ambayo inakuwepo ikiwa mko wawili mna furaha na amani, lakini kila ukikukicha hamna raha, kila kukikaa hamna raha. Huwa mimi napenda kusema kwamba mimi nanyamaza tu kimya. Nasikia nikwambie mwinjilisti, binafsi nimejiwekea moyoni, mwinjilisti Peka, nimejiwekea moyoni sihitaji ugomvi na mtu mmoja. Mke niliyooa sio ndugu yangu, hatujazaliwa tumbo moja, amezaliwa kwao nami nimezaliwa kwetu. Kwa hiyo hawezi kunifanya nikose mbingu. Kama naona hanielewi sina kaje, na napaki pembeni na Yesu wangu ili nisikose uzima wa milele. Maana inawezekana ukawa na mke au ukawa na mume, lakini alichopanga yeye ni akunyime kuingia mbinguni. Kwa nini nikose mbingu kwa ajili ya mwenzangu? Yaani si useme amina. Kwa kana tahadhari tu ya kwamba ugomvi nyumbani haufai, hata kugombana na mume wala na mke. Kwa jambo la msingi, muingize kwenye maombi, ingia kwenye maombi, mwambie Yesu, yeye ana uwezo wa kubadilisha mke wako au mume wako. Haleluya. Yaani jali, ingia kwenye maombi. Nina mimi binafsi naamini katika maombi ya kwamba kuna siku tu Mungu atatengeneza familia yako itakaa vizuri. Wapo watu wanaopenda raha, wanaopenda mapambo. Kesho nitazungumza, nitaingia kidogo kama nitapata nafasi kidogo kwa ajili ya mapambo, mavazi. Nitakuambia tu kwamba hata mume anayevaa suruali lakini avae kiatu bila soksi, nitakwambia unajua anayevaa suruali halafu amevaa viatu bila soksi na yenyewe imeishia hapa hata haionekani, yule ni mtu anayelawitiwa, anapigwa nani kwa jamaa.
Nitakwambia, unajua kuna mavazi mengine ambayo unavaa tu. Sasa kibora tu vae kanda mbili kuliko umevaa suruali vizuri na kiatu halafu hujavaa soksi. Umetutangaza kwa huyu jamaa huyu alivyovaa, tukimfuata mambo yako vizuri. Nitaligusa kesho ile vizuri. Kesho nitalifundisha vizuri ili unielewe. Na nitakwambia hata wale ambao huwa wanatoboa pua, wakati pua yenyewe ina nini, inaitwa nini? Ina vinyoleo. Zina nini, zile nini inaitwa nini? Unajua mwenyewe. Yaani ile yenyewe imewekwa kwa ajili ya kuzuia vumbi, lakini mtu anakwenda kuvinyoa vile kwenye pua ndani anavinyoa, na akivinyoa kuna baki wazi. Wakati Mungu alipokuumba aliumba ili kitari vumbi likija inachuja, haziingii moja kwa moja kuathiri. Leo umetoboa na turu lingine na umeweka chuma, na chuma ulichokiweka chenyewe kinakaa kina aluminium ambayo ukiweka ile sumu yako inakwenda kuzunguka kwenye pua kama hereni, si hereni, si kitu gani. Inapokaa pale ukija kuitoa imeganda, na ikiganda imeendelea kuongeza kansa. Si maisha yanaenda kufa mara baadaye, unaona. Yaani uongeze tobo uweke puani. Unajua wanadamu hawa bwana. Na ndipo unapogundua utumwa bado ungalipo. Na ili ujue utumwa bado ungalipo, wale wanaokubali, wale kule Parenda kwenda kokote wanaochukua ng'ombe wa kisasa, wao huwa wanakuwa na pete na alama. Na leo hata hivi sasa kuna kingamuzi, ukiingia mnadani huwa ng'ombe anakuwa na alama, anakuwa na pete na alama kwamba hii imelipiwa. Sasa utumwa mwanzoni ulikuwa unawekewa alama, na hiyo alama uliokuwa unawekewa ukae nayo ulikuwa ufahamike kwamba ni nani. Lakini leo mtu anaamua mwenyewe, anajifunga mnyororo kishingoni, anajifunga masikioni, anajiwekea na alama. Shida tu eti ni kwa sababu anataka kuongeza uzuri. Hakuna uzuri wowote kama basi ukiwa pamoja na Yesu. Na ndio maana kitabu cha Mithali 31 mstari wa 30 asema, upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Sema amina. Yaani ili Bwana akusifie kwamba ni mke mzuri, haangalii umevaaje, anaangalia mavazi yako yanayomwakilisha Yesu, anaangalia ndoa yako imekaaje, anaangalia manunguniko yako nyumbani mwako. Watu wakipita nyumbani mwako wanakuona kuna raha, wanakuona kuna furaha, watoto wakipita wanacheza, huyo mume akipita ana raha. Unajua kuna muda wanatamani saa zote wae nyumbani, lakini wengi huwa wanachelewa kurudi nyumbani, ili akija tu analala. Maana akiwa nyumbani shida inaanza. Oh, chumvi yenyewe hukuleta nzuri, hata ukimnunulia kitu kizuri asema hata chenyewe sio kizuri. Yaani kila kitu yeye ni kulalamika. Nataka nikwambie huyu Mungu anaangalia, na kama wale malaika wanaotunza rekodi zote wangelisimama mahali wakaleta ile video ya makanisa na waumini wote na watu wanaoishi Maramba iletwe hapa juu angani, ungekuwa ni vicheko usiku kucha, manunguniko kwa watu. Ungeliona watu wanapata shida, ungeliona kuna wanaume wengine anapigwa, ungeliona wengine wananyimwa chakula, ungeliona hata ndoa zenyewe hazikai vizuri. Na ndio maana hatukuwepewa hiyo akili. Nataka nikwambie, Mungu na atutengeneze. Haleluya. Akubadilishe na anibadilishe, aifanye familia inayokaa mahali imtukuze Bwana. Simameni tuombe, tutaendelea tena kesho.